Wadau wa sekta ya michezo nchini wameombwa kuudhamini mchezo wa tenis kwa lengo la kuukuza na kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia mchezo huo. Tupate taarifa zaidi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoshiriki mashindano ya tenis kwa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati, mashindano yatakayoanza kutumiwa vumbi Januari 9 hadi 17 jijini Nairobi nchini Kenya. Kuelekea mashindano hayo, mratibu wa mchezo wa tenis hapa nchini Salum Mvita anaeleza maandalizi yaliyofikia hadi sasa.
Maandalizi yetu si mazuri kwa sababu uzuri wa mchezo wetu sisi wa tenisi, watu wanafanya mazoezi kama unavyoona, hamna mashindano, maana yake watu wanafanya mazoezi kila siku karibu. Kwa hiyo ina maana kwa watoto wetu wako fiti tu kwa mashindano, ingawaje kuwa sio fiti sana, lakini kwa Afrika Mashariki karibu sisi mara nyingi sana huwa tunashinda. Kwa hiyo tunategemea tutashinda.
Licha ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vyema katika mchezo wa tenis kwa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini mchezo huo bado unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo suala la udhamini, kama anavyoeleza mkufunzi wa mchezo huo Wazir Rajab.
Kwanza ni organizations, kwa sababu sasa hivi hamna wadhamini, cha kwanza. Alafu pili kwamba hata chama chenyewe sasa hivi tunaona kama kimeshuka hivi katika mambo ya utendaji.
Mashindano haya yalifanyika hapa nchini mwaka jana, ambapo timu ya Tanzania zilifanya vyema katika mashindano hayo. Zaidi ya wachezaji 10 wa timu ya Tanzania wanatarajia kwenda nchini Kenya, lakini idadi kamili inatarajia na fedha zitakazopatikana. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.